Rais wa China Xi Jinping na Waziri Mkuu wa India NarendraModi wamekutana pembezoni mwa mkutano wa Shanghai Cooperation Organization katika bandari ya Tianjin na kukubaliana kuimarisha ushirikiano, wakisema sasa kuna hali ya amani na utulivu kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu kubwa barani Asia. Modi, ambaye hajatembelea China kwa miaka 7, alisema kuna mazingira mapya ya kuaminiana na kuahidi kurejesha safari za ndege kati ya India na China zilizositishwa tangu mapigano ya mauti ya mwaka 2020 kwenye mpaka wa Himalaya. Kwa upande wake, Xi aliweka wazi kuwa China na India zinapaswa kuwa washirika, si wapinzani, akisisitiza umuhimu wa mtazamo wa muda mrefu na wa kimkakati katika uhusiano wao. Mkutano huu umefanyika wakati Marekani ikizidisha shinikizo kubwa kwa India. Rais Donald Trump ameweka ushuru mkubwa kwa bidhaa za India kutokana na New Delhi kuendelea kununua mafuta ya Urusi, huku Rais Vladimir Putin akikabiliwa na vitisho vipya vya vikwazo kwa kuendeleza vita nchini Ukraine. Wakati uhusiano wa Marekani na India ukipata changamoto, Modi anaonekana kusoga karibu zaidi na Beijing. Shanghai Cooperation Organization iliyoanzishwa mwaka 2001 na China, Urusi na mataifa manne ya Asia ya Kati inalenga kupunguza ushawishi wa jumuiya za kijeshi za Magharibi kama NATO. Mwaka huu mkutano wake umehudhuriwa na viongozi zaidi ya 20 wakiwemo Urusi, Pakistan na Iran na umepewa uzito mkubwa kimaonyesho na kisiasa. Kwa mujibu wa Tianjin, mkutano huu umegeuka sherehe ya kihistoria huku maelfu ya wakazi wakifurika mitaani kushuhudia maandalizi, maonyesho ya taa na mapokezi ya kifahari kwa viongozi wa dunia. Makubaliano kati ya Beijing na New Delhi yanaweza kuwa mwanzo wa ukurasa mpya baada ya miaka ya mivutano kuhusu mipaka, biashara na ushawishi wa kikanda. Kwa kuwa India na China ndizo nchi zenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani na pia zikiwa na uchumi unaoinukia kwa kasi, hatua hii inaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa mizani ya nguvu za kiuchumi na kisiasa duniani. Hii ni ishara kuwa mvutano wa kiasili kati ya majirani hawa wawili unaweza kubadilika kwa ushirikiano wa kimkakati, jambo litakaloathiri si tu Asia bali pia dunia nzima.